Uchumi. Sawa sawa. Unajua hii uchumi imekuwa ikiendeshwa kwa kujuana. Kule juu kampuni kubwa, wale wanajulikana. Hapa chini ati mnangojea na mnangojea miaka 50 haijafika. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuendelee kupanga uchumi na Nairobi na wale wanajulikana na kampuni kubwa, ama mnataka tupindue tuanze na huku chini? Si safari hii tupange, tubadilishe ikuje huku chini, ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo hapa chini, ndio tuende juu pamoja. Mnasema tuweke hapa chini kwanza, hapa bottom, ndio tuende up, yani bottom alafu up, yani bottom up. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Tumekubaliana, tumekubaliana. Mimi niko na swali moja ya mwisho, swali moja peke yake. Sasa si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo, nashindana na ule mtu ya kitendawili, nashindana na ule mwingine wa nini inaitwa nini ile, ule mtu ya katikati, ule watermelon. Mnajua mimi nashindana na hao wanaume ama namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Sango, kwani hii mashindano ni mashindano ya urembo? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anachunguzwa kwa ile kazi amefanya, ama namna gani? Sasa mimi nataka niwaulize, si yule amekuwa prime minister, si huyo mwingine alikuwa vice president, si mimi hapa ni deputy president hapa Kakamega County, si mimi nimejenga hii TTI yenu hapa Sango, si nimejenga ingine 6 Kakamega, si nimeunganisha stima from 20,000 mpaka 100,000, si tumejenga barabara kilomita 300 mpya hapa Kakamega. Kazi ya kitendawili na hao wengine hapa Kakamega iko wapi? Wapi kazi yao? Kuna kazi yote kitendawili amefanya hapa? Kuna barabara ameanzisha ikajengwa? Si hata mimi naendelea kujenga hii ya Soi, sinaendelea? Yake iko wapi? Kuna stima yote mlisikia aliunganisha mahali popote hapa Kakamega? Sasa mimi nauliza nyinyi, mtapigia mtu ambaye kazi amepatiwa hajafanya, ama mnapatia ile mtu kazi yake inaonekana? Kura, mimi nauliza nyinyi watu wa Sango, kwa sababu lazima tuambiane ukweli. Huwezi tu kupigia mtu kura, unapigia yeye mara mbili, hakuna chochote amefanya, amekuwa prime minister, hajafanya chochote, alafu unaendelea kumpigia kura. Hiyo itaendelea hiyo story? Kura hapa ni ya kitendawili ama hasla? Kura ni ya kitendawili Sango ama ni ya hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa Sango, nione kura. Sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua huyu kitendawili alishindana na Moi? Si Moi alimshinda? Si ameshindana na mzee Kibaki? Si Kibaki amemshinda? Si ameshindana na Uhuru? Si Uhuru amemshinda? Sasa nyinyi mkipima, huyo kitendawili anawezana kweli na hasla? Tukisema tu tuko pamoja. Mwisho, Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mimi nawaomba, kwa sababu kuna wengine wanataka kutupanga kwa vyama ya kikabila na vyama ya kijiji na vyama ya sehemu. Mimi